Yes.
Hiki ni kifungo cha laana kinachoweza kumtenga mtu na watu sahihi.
Ndio. Hey. Kabisa kabisa kabisa.
Yaani watu wanashindwa kuiona thamani yako, unajikuta uko peke yako.
Ndio. Ndio.
Kila siku unaonekana wewe sio kitu cha thamani.
Oh my Lord, my Lord.
Roho ya kukataliwa.
Yes. Yes.
Hii ni kifungo cha laana kinachomtenga mtu na watu sahihi.
Ndio. Hey. Yes.
Nani yuko hapa aseme amina kubwa?
Amina kubwa.
Kama unanielewa sema tunakuelewa.
Tunakuelewa Baba.
Sema tena amina.
Amina.
Ni kifungo cha laana kinachomtenga mtu na watu sahihi.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Sema amina kubwa.
Amen.
Hii laana inawezekana kabisa katika maisha yako.
Ndio.
Na wewe unaishi laana hii.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Roho ya kukataliwa ikikuingia, maisha yako yanabadilika.
Ndio. Kabisa kabisa.
Ile nafasi ya kutawala inaondoka.
Ndio. Kabisa.
Unajikuta unatawaliwa.
Oh my Lord.
Ile nafasi ya kuongea usikilizwe haipo.
Ndio.
Sema tena amina.
Haipo. Amina kubwa.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, kama nimeingizwa kwenye laana ya kukataliwa, sema leo leo, ile laana ya kukataliwa, ile laana ya kukataliwa, sasa hivi inaniachia, sasa hivi inaniachia kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, nimeingizwa kwenye laana ya kukataliwa, leo leo, ile laana ya kukataliwa, ile laana ya kukataliwa sasa hivi inaniachia, sasa hivi inaniachia kwa jina la Yesu.
Sema ile laana ya kukataliwa sasa hivi inaniachia kwa jina la Yesu.
Ile laana ya kukataliwa sasa hivi inaniachia kwa jina la Yesu. Sindikiza na makofi makubwa tena kwa Bwana. Yes.
Kuna watu wameingizwa kwenye roho za kukataliwa, wateja wamewakataa, biashara zao zimekataliwa na watu hawaingii, anajikuta anapoteza muda, lakini faida haionekani.
Ndio. Hey! Ndio. Kabisa kabisa kabisa. Hey! Oh my Lord, my Lord.
Kuna watu wamekataliwa na pesa, kila akishika pesa inapukutika mikononi mwake.
Wapo. Ndio. Kabisa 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 kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Ni mtu anayefanya kazi sana, ana neema kushika pesa, lakini mikono yake ina roho kukataliwa.
Hey! Ndio. Yes.
Pesa haitulii, pesa inapukutika Leo aliyekuvalisha leo kataliwa, aende akaivae yeye kwa jina la Yesu.
Haitulii. Kabisa kabisa kabisa. Ndio. Amina.
Na mimi natabiri kama nabii, ile roho kukataliwa sasa hivi itafute pa kwenda.
Ndio. Hey! Ah!
Aliyekuvalisha ikamvae yeye mara saba kwa jina la Yesu.
Ndio. Aya, tangazo limetoka madhabahuni. Yes.
Mwanafunzi akivaliwa na ile roho ya kukataliwa, anaanza kuchukiwa na walimu, anaanza kuchukiwa na wenzake, anaiona shule ni ngumu, anaanza kushinda mitaani.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa kabisa. Kabisa kabisa kabisa. Oh my Lord. Kabisa. Yes.
Kuna mabinti wamekataliwa na roho ya ndoa, wamekataliwa na neema ya ndoa, wanazalishwa tu, lakini kukaa kwenye ndoa hakupo.
Wapo. Hey! Kabisa. Ndio. Ndio. Hakupo kabisa kabisa.
Kuna wamama wameingizwa kwenye roho kukataliwa, walikuwa wanapendwa na waume zao, sasa hivi wanaonekanika ni kituko.
Wapo. Ndio. Ndio. Oh my Lord.
Ugomvi hauishi ndani ya ndoa.
Hauishi. Yes.
Nani ameanza kunielewa? Sema amina.
Amina kubwa.
Roho ya kukataliwa ikikuvaa, hata ndani ya familia watakusahau, watakusahau.
Ndio. Hey. Kabisa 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 kabisa.
Unaweza ukawa na pointi nzuri za kuongea, lakini watu hawakusikilizi.
Ndio ndio ndio. Hawakusikii. Oh my Lord.
Roho ya kukataliwa.
Ndio.
Hii roho ya kukataliwa, kuna watu wamekataliwa kwa sababu ya makabila yao.
Hey. Ndio. Oh, hapo hapo.
Sababu ya nini?
Ya makabila. Yes.
Kuna binti hajaolewa kwa sababu anasema wewe usioe binti kabila fulani.
Ndio. Hey, hapo.
Jamani, ipo haipo?
Ipo sana.
Ipo haipo?
Ipo sana.
Kijana akipeleka akisema jamani nimepata mchumba, wazazi wanaanza kumhoji, huyo mchumba ni kabila gani?
Ndio. Hey. Hapo.
Ah, huyu ni Mchaga.
Hatumtaki. Hapo sasa. Hey.
Hao wanapenda mawe.
Hey, hey.
Mwanamke gani ambaye hapendi hela?
Hapo sasa, hapo.
Kuna mwanamke duniani hapendi hela?
Hayupo. Yes. Ongeza makofi makubwa tena kwa Bwana. Yes.
Kuna mabinti ndoa zimewashinda, ni kwa sababu ya mikoa aliyotoka.
Ndio. Hey.
Kijana anasema wewe usioe mwanamke wa mkoa fulani, hawa hawatuliagi.
Hapo sasa. Hey.
Jamani, ipo haipo? Ipo haipo?
Kuna watu maofisini wameshindwa kusikilizwa.
Ndio. Ndio.
Ni kwa sababu ya makabila yao.
Kabisa kabisa kabisa.
Akianza kuongea sema, hey, kabila fulani ni wabishi.
Wanajulikana hao.
Ni wabishi sana hawa.
Kabisa kabisa.
Yaani kutokana na kabila la mtu anajikuta amekataliwa.
Kabisa. Yes.
Kutokana na kabila la mtu anajikuta amekataliwa.
Ndio. Kabisa kabisa.
Leo ile laana inavuka hapa.
Kabisa.
Nataka niongee jambo moja, sema ehe.
Ehe.
Aliyekuingiza kwenye laana kama ni ukoo ulikotoka, leo ile laana inavuka kwa jina la Yesu.
Ndio. Hey. Amina.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Yale maroho ya mkoani kwetu yaliyofanya nikataliwe, leo leo ile laana inaniachia kwa damu ya Yesu.
Yale maroho ya mkoani kwetu yaliyofanya nikataliwe, leo leo ile laana inaniachia Kwa damu ya Yesu Kristo.
Sindikiza na makofi mazuri kabisa.
Yes. Yes.
Unaweza ukajiuliza, mbona mimi kila nikiongea zuri watu wanaligeuza kuwa baya?
Ndio. Hapo.
Mbona mimi kila ninapoenda sikubaliki?
Ndio.
Mbona mimi nina ndugu wenye pesa?
Wapo.
Nina ndugu wanafanya serikalini, lakini wanasaidia wengine.
Wapo. Ndio.
Mimi wamenitupa.
Kabisa kabisa kabisa.
Mimi wamenitupa.
Wamenitupa.
Shangazi ana pesa, anaenda kusaidia watoto baki.
Hey! Ndio.
Mimi ameniacha.
Ameniacha.
Mimi hanitambui.
Hanitambui kabisa.
Usoni kwake umefutwa.
Yes.
Una roho ya kukataliwa.
Kabisa.
Una roho ya kukataliwa.
Kabisa.
Hilo inaweza kumvaa mzazi.
Ndio.
Ghafla mzazi akamchukia mwanae.
Kabisa.
Unajikuta mzazi ana watoto watatu wanne, anamchukia mmoja, anambagua.
Hey! Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Kila anachofanya mzazi akiungi mkono, anamchagua mmoja ndio bora.
Hakiungi. Oh, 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 hapo.
Mguse jirani, mwambie wewe umeishije kwenu?
Wewe umeishije kwenu?
Sema tena amina.
Amina kubwa.
Roho ya kukataliwa.
Yes.
Usiangalie tu hapa.
Kabisa.
Unaweza ukakataliwa.
Ndio.
Kila unapoenda ukaonekana ni mbaya.
Hey! Kabisa.
Kila unapogusa ukaonekana haufai.
Ndio. Hufai.
Kila unapokaa ukaonekana we ni wa ajabu.
Ndio. Kabisa.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu.
Yes. Bwana Yesu.
Ninakataa kukataliwa.
Ninakataa Kukataliwa.
Ninakataa roho ya kuchukiwa.
Ninakataa Roho ya kuchukiwa.
Ninakataa roho ya kukataliwa.
Ninakataa Roho ya kukataliwa.
Sema wewe roho, ondoka.
Wewe roho, Ondoka.
Sema toka.
Toka. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, sindikiza na makofi makubwa tena kwa Bwana. Yes. Yes.
Hii roho ya kukataliwa inaweza ikafanya ukakosa msaada.
Ndio. Kabisa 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 kabisa.
Hata kama ulikuwa una haki ya kupata msaada na ukakosa msaada.
Kabisa.
Hilo ya kukataliwa inaweza ikafanya ukakosa marafiki wa kuongea na wewe.
Ndio. Kabisa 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 kabisa.
Moja ya njia adui anayotumia kumwangamiza mtu, moja ya njia adui anayoweza kutumia kumwangamiza mtu ni kumletea marafiki ambao sio sahihi.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Hujanielewa ndio maana hujasema amina.
Amen.
Hujanielewa ndio maana hujasema amina.
Amina.
Nimesema hivi, moja ya njia adui anayoweza kutumia kumwangamiza mtu ni kumsogezea marafiki ambao sio sahihi.
Ndio. Ndio. Yes.
Unakuta binti ameolewa, ndoa yake ni nzuri, mume wake ni mzuri, adui anamsogezea marafiki wa kike wabaya, wanambadilisha akili wanamletea ushauri mbaya, anavuruga ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe.
Ndio. Yes. Ndio. Hey. Yes. Kabisa. Kabisa. Oh my Lord, my Lord, my Lord.
Unaweza ukazaa kijana mzuri, kijana ana heshima vizuri, ana adabu, amekuwa katika maadili mazuri, lakini akifika umri fulani, adui anamsogezea marafiki wavuta bangi, marafiki wanywa pombe.
Ndio. Vizuri. Mazuri sana. Hey. Oh my Lord. Kabisa.
Barikiwe sana.
Yes.
Na ye kijana wako anaharibikiwa akili.
Ndio. Kabisa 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 kabisa.
Roho ya kukataliwa imemtenga na marafiki wazuri, imemsogezea watu wabaya.
Hey. Oh my Lord. Wabaya. Oh my Lord.
Anajikuta na yeye anaanza kunywa pombe na alikuwa anywi pombe.
Ndio. Kabisa.
Anajikuta anavuta sigara bangi na yeye alikuwa avuti.
Hey, ndio. Kabisa.
Anajikuta anaingia kwenye wizi na yeye alikuwa hayupo huko.
Ndio. Kabisa.
Hivi mzazi, uliwahi kukaa ukamwombea mtoto wako?
Hey. Hapo sasa, hapo.
Kabla ya kusema mwanangu anisikii, uliwahi kupiga magoti ukasema Bwana Yesu, kilichomharibu mwanangu kiondoke?
Ndio. Hey.
Uliwahi kufanya hivyo?
Hapo sasa, hapo.
Zaidi ya kulalamika tu.
Kabisa kabisa.
Sasa hivi kuna maroho kataliwa.
Ndio.
Mtoto anajikuta mzazi anatumia pesa nyingi shuleni, mtoto Mtoto anakataa elimu mwenyewe.
Ndio. Kabisa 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 kabisa. Oh my Lord.
Sema tena amina.
Amina kubwa.
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Unakuta ni kijana ameoa mke mzuri kabisa.
Ndiyo ndiyo.
Kijana ameoa mke mzuri kabisa.
Mzuri sana.
Roho ya kukataliwa inamvaa yule mwanamke.
Ndio. Yes.
Kijana akimwona mke wake anamuona kama hafai.
Hey! Kabisa.
Kama hafai.
Hafai.
Alafu analetewa warembo.
Hey! Hey!
Sema kweli, ukilinganisha mwanamke wa nje na wa ndani, wa ndani ni mzuri mara 100 kuliko wa nje.
Hey! Kabisa kabisa.
Lakini macho ya kijana yamedata, yamekufa, yameoza kwa wa nje.
Ndio. Hapo sasa, hapo.
Sema tena amina.
Amina.
Tunaenda kuufumua ule uchawi.
Yes.
Aliyekufanya ukataliwe, akakataliwe yeye kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Aliyekufanya uchukiwe, achukiwe yeye kwa jina la Yesu.
Amina.
Kuna anayenisikia hapa anyenyuke aseme na vuruga ule uchawi
Na vuruga ule uchawi Kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la nani? Piga na makofi mazuri kabisa.
Yes. Yes.
Ukinisikiliza, kuna mahali unatoka leo.
Ndio. Kabisa kabisa.
Ukinisikiliza, kuna mahali unafanikiwa.
Ndio ndio. Kabisa kabisa.
Roho ya kukataliwa.
Yes.
Jiangalie wewe ukiwa na miaka 12, 13, mpaka 18 mpaka 20, uliishije hapo?
Ndio. Ndio. Hapo sasa.
Ulikuwa unapendwa vizuri lakini ghafla maisha yako yamebadilika.
Vizuri Yes.
Sasa hivi unaonekana kituko.
Unachukiwa kabisa.
Roho ya kukataliwa. Hebu iangalie mikono yako. Sema mikono yangu.
Yes. Wa mikono yangu.
Nani aliyeweka roho ya kukataliwa?
Nani aliyeweka roho ya kukataliwa humu?
Natamani uisemeshe mikono yako. Sema wewe mikono yako.
Wa mikono yangu.
Nani aliyeweka roho ya kukataliwa?
Nani aliyeweka roho ya kukataliwa?
Sema mbona fedha haikai?
Mbona pesa haikai humu?
Sema wewe mikono.
Wa mikono.
Roho ya kukataliwa.
Roho ya kukataliwa.
Ninaiamuru iniachie kwa damu ya Yesu.
Ninaiamuru iniachie Kwa damu ya Yesu Kristo. Ongeza makofi tena makubwa kwa Bwana. Yes.
Roho ya kukataliwa inaweza ikakuvaa mtaani kwako ukajikuta unaonekana mbaya mtaa mzima.
Ndio ndio. Ndio. Kabisa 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 kabisa.
Jamii nzima haikuungi mkono.
Kabisa.
Roho ya kukataliwa inaweza ikakuvaa watu wakachukia biashara yako.
Ndio. Kabisa.
Yaani kuja kununua kwako wakaona kama wanakufaidisha.
Hey. Hey.
Bora waende watembee wakanunue mabonde kuinama.
Hapo hapo Kabisa.
Kupite wewe. Leo ukitoka hapa nyota zako ziwake.
Ndio. Ah, yes.
Ninamwona mama mmoja anayetoka hapa nyota zake ziking'aa, anaenda kutawala tena kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Kitabu cha Isaya 53 mstari wa 3.
Yes.
Isaya 53 mstari wa 3.
Yes.
Alafu anayeandika kitabu cha Samueli wa kwanza 16:1.
Yes.
Tusome.
Kitabu cha Isaya 53 mstari wa 3.
Ndio.
Roho Mtakatifu atusaidie kuelewa neno.
Amina sana.
Ehe.
Bwana linasema, alidharauliwa na kukataliwa na watu.
Ndio. Alidharauliwa na kukataliwa na watu. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu.
Ndio. Bwana Yesu.
Pasuka kama hadi, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Yeyote yule aliyenifanya nidharaulike, yeyote yule aliyenifanya nikataliwe, kuanzia leo ninapindua kibao, akadharaulike yeye, akakataliwe yeye, kwa jina la Yesu.
Yeyote yule aliyenifanya nidharaulike, yeyote yule aliyenifanya nikataliwe, kuanzia leo pindua kibao, akadharaulike yeye, akataliwe yeye, kwa jina la Yesu. Ongeza makofi makubwa tena kwa Bwana. Yes.
Umesikia hilo neno vizuri?
Amina.
Alidharauliwa na watu na akakataliwa. Je, wewe kwenye familia yako unaongea vitu vinasikilizwa?
Hapo sasa.
Kuna mtu hata hajui kama kuna kikao kimekaliwa.
Kabisa kabisa.
Anakuja kuambiwa, hey, tulikaa kikao mwezi uliopita. Tumeazimiana kila mtu atoe 20,000 20.
Hapo.
Lakini kwa sababu ni wewe, chochote ulichojaliwa na Mungu toa.
Hapo sasa. Yes.
Sema amina.
Amina.
Kwenye kikao cha familia unaheshimika.
Hapo.
Inua kichwa niangalie.
Yes.
Katika maisha yako pambana bila kuangalia watu wanasemaje.
Kabisa kabisa.
Pambana bila kukata tamaa.
Kabisa.
Ili mradi unakula vizuri.
Kabisa.
Uvae vizuri.
Vizuri.
Ulale mahali salama.
Salama.
Watoto wako waishi maisha mazuri.
Mazuri.
Usikubali kukatishwa tamaa na wenye maneno ya kichawi.
kabisa Hey!
Usikubali kukatishwa tamaa Pambana.
kabisa. Hey!
Mguse jirani mwambie pambana.
Pambana wewe.
Usiishie hapo.
Usiishie hapo.
Yaani hata ukidharaulika, wewe amka pambana.
Ndio. Kabisa.
Wakisema anatembea na beseni la nyanya, wewe ndio ongeza beseni na kindoo Tembea barabarani.
Hey. Kabisa. Tena shikilia.
Wakisema anauza vitumbua, ongeza na bagia, alafu tembea nenda kauze.
Ndio. Ay. Nimeipenda sana hiyo.
Nenda kabarikiwe.
Amina sana.
Pambana.
Yeah.
Usikubali kudharauliwa.
Kabisa.
Wanaposema wewe sema mtasema mchana, usiku mtalala, mimi naendelea mbele kwa jina la Yesu.
Ndio. Ehe. Talala. Kabisa.
Lakini vile unavyopambana, kesho Yesu anakuinua.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Wao watadharaulika mara saba. Yesu atakubariki, wao watachakaa.
Kabisa. Kabisa.
Ninatabiri kama nabii, adui yako aende achakae kwa jina la Yesu.
Ndio. Ay.
Ninatabiri kama nabii, adui yako aende adharauliwe kwa jina la Yesu.
Ndio. Kabisa. Wewe. Ongeza makofi makubwa na vigeregere. Yes.
Kuna watu wanadharau mbaya kwenye kikao cha familia.
Kabisa sana.
Haulizi unakunywa soda gani, unaletewa stoni tangawizi.
Kabisa kabisa.
Wewe
Ili unywe inakuwasha kabisa.
unakunywa stoni na kuwasha na ukiuliza, jamani, mbona stoni tangawizi? Mtoeni nje akanywa vizuri stoni yake tangawizi.
Yes.
Anapiga kelele, wewe mtoeni nje.
Kabisa.
Napiga kelele vipi? Naongelea kuhusu stoni tangawizi na unapewa tayari ishafunguliwa.
Kabisa.
Yaani kabla hujafika ni
Hapo ndio imeshafunguliwa ili unywe ikukerekete kwanza, waongee vizuri. Ongeza makofi makubwa tena kwa Bwana. Yes.
haya, unainua mikono jameni.
Hey.
Mimi Mama Janeti ninaoja. Awe ka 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 ka.
Ndio. Hapo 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 umeisha.
Muda wa kuongea umeisha, ka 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 ka.
Yes.
Lakini baadaye Kefa unasemaje?
Ndio.
Kefa anasikia, naona hapa tukapumzike.
Ehe.
Unaona? Hili ndio wazo la busara.
Yes. Kabisa.
Una roho kataliwa.
Kabisa.
Una roho kataliwa.
Kabisa.
Leo nakuvua ile roho kataliwa.
Ndio.
Nenda kafanikiwe kwa jina la Yesu.
Napokea.
Hebu niangalie kwa makini.
Ndio.
Anayeongea ni nabii anayeona kesho yako.
Kabisa.
Nenda kafanikiwe kwa jina la Yesu.
Napokea.
Maandiko yanasema namna hii kwenye Zaburi 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Ndio, ndio. Hey. Ndio. Kabisa.
Inua mikono yako, sema leo nakataa kupungukiwa kwa jina la Yesu.
Leo nakataa kupungukiwa kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Inaendelea inasema, nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya.
Hey. Ndio. Kabisa.
Waandaa meza mbele ya watesi wangu.
Hey.
Namwongelea mtu mmoja hapa, heshima inaenda kurudi kwa jina la Yesu.
Ni mimi hapa. Kabisa.
Heshima inaenda kurudi kwa jina la Yesu.
Kabisa.
Yupo ananisikia aseme amina.
Amina kubwa.
Heshima inaenda kurudi kwa jina la Yesu.
Kabisa.
Hata wale waliokucheka jana watapiga magoti mbele yako.
Ndio. Ni leo hii. Yes. Yes, yes.
Ujumbe wa kukuachia, anayekudharau mpe muda, alafu endelea kuomba.
Kabisa. Ndio. Kabisa.
Anayekutukana usimjibu kwa matusi, mpe muda, uendelea kuomba.
Ndio. Hapana. Mpe muda. Kabisa.
Anayekutangazia mabaya usimjibu mabaya yake, mpe muda.
Hey! Kabisa. Mpe muda.
Nasema mpe muda.
Mpe muda.
Anayetamani uanguke leo, ukiujua ubaya wake, wewe nyamaza, alafu mpe muda.
Ndio. Hey! Kabisa. Mpe muda.
Niulize kwa nini?
Hey!
Uliza sema kwa nini?
Kwa nini?
Ngoja nikufundishe neno moja ambalo litakusaidia.
Amina.
Kusamehe sio ujinga, ni kumshtakia Mungu.
Ndio. Kabisa. Yes.
Kusamehe ni kumpambanisha adui yako na Mungu.
Ndio. Kabisa.
Yaani unaposamehe unasema hii vita mimi sistahili kupambana.
Hey! Kabisa.
E Mungu kapambane naye.
Hey!
Ndio maana nimesema anayekuchukia usijibizane naye, mpe muda, wewe endelea kuomba.
Ndio. Kabisa. Mpe muda. Amina.
Majibu mazuri yanakuja wakati wewe unaendelea, utajikuta kishindo anaanguka nyuma yako.
Hey! Ndio. Ay, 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 ay. Wewe hujaelewa bado. Wewe.
Na upenda msemo mmoja.
Yes. Ndio, ndio.
Daudi anasema waaibishwe, wafedheheshwe, wafanye kama makapi.
Ndio. Ndio.
Kumbe adui yako ni mwepesi kama makapi.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Adui yako ni mwepesi kama makapi.
Ni mwepesi.
Acha kumwogopa, mkabidhi mbele za Yesu, ataaibika kwa jina la Yesu.
Acha. Kabisa. Aya. Wewe hujaelewa, ndio maana umekata kwenye kiti chako kama unataka kupaa. Ongeza makofi makubwa tena kwa Bwana. Yes.
Waaibishwe, wafedheheshwe, wafanye kama makapi mbele ya upepo mkali.
Kabisa. Yes, yes. Kabisa, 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 kabisa.